Utume wa Bahari umeanza kampeni ya kuimarisha usalama wa mabaharia na wavuvi kwa kugawa vesti za kuokoa uhai, ukianzia katika kitengo cha usimamizi wa fukwe cha Kawe jijini Dar es Salaam. Katika zoezi hilo lililofanyika leo Julai 29, 2026, wanautume hao wamegawa vesti kwa mabaharia, wavuvi na wachuuzi wanaofanya shughuli zao katika fukwe ya Kawe, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuhamasisha matumizi ya vifaa vya usalama wakati wa shughuli za baharini.
Karibuni sana kwenye tukio letu hili fupi sana, halitatuchukua dakika nyingi. Kwa majina naitwa Devota Mwakaje, ni katibu wa utume wa Stella Maris Tanzania. Tumekuja kwenu wavuvi, nimeambatana na wenzangu, ninaye mgeni rasmi hapa Bwana Deus Kato. Karibu sana, yeye ni mjasiriamali na mtaalamu wa ufugaji wa baharini. Lakini pia tunaye dada Jennifer, yeye ni coordinator wa mradi. Tunaofanya nao kazi pamoja, tuna kaka Gervas Bishanga yule pale nyuma. Lakini tunawatarajia watu wengine hivi karibuni watafika, kwa hiyo tutawatambulisha kadri ya muda wanavyoingia. Karibuni sana. Naomba nimkaribishe dada Jennifer ili aendelee na ratiba tulionayo mbele yetu. Karibu dada Jennifer.
Asante sana katibu. Mgeni rasmi, mwenyekiti BMU Kawe, wavuvi na jamii wa Kawe, mabibi na mabwana, habari za saa hizi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha siku hii muhimu. Nawashukuru viongozi wa BMU ya Kawe kwa ushirikiano wao katika maandalizi ya shughuli hii, na nawashukuru wadau wote mliofika kuonesha mshikamano wenu katika kulinda maisha ya wavuvi wetu. Leo tunazindua rasmi mpango wa usalama wa wavuvi wa Stella Maris Tanzania, tukianzia hapa BMU ya Kawe ambayo imechaguliwa kuwa ni eneo la majaribio la kwanza, pilot site. Kutokana na mafanikio yatakayopatikana hapa, tunatarajia kupanua mpango huu katika BMU nyingine nchini. Stella Maris, yani Utume wa Bahari Tanzania, ni huduma ya Kanisa Katoliki inayowahudumia watu wanaofanya kazi na kuishi katika kutokana na bahari, maziwa na mito. Tunatoa huduma zetu kwa kila mtu bila ubaguzi wa dini, dhehebu, jinsia, kabila, utaifa au hadhi yake katika jamii. Kwa sababu tunaamini kuwa kila binadamu ana haki ya kuheshimiwa, kulindwa na kuhudumiwa. Ndugu zangu, kazi ya uvuvi ni kazi muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu na kwa usalama wa chakula. Lakini pia ni kazi yenye hatari kubwa. Wavuvi wetu hukabiliana na mawimbi makubwa, mabadiliko ya hali ya hewa na ajali mbalimbali zinazoweza kusababisha majeraha au kupoteza maisha. Jambo la kusikitisha ni kwamba ajali nyingi zinaweza kuzuilika kwa elimu sahihi na matumizi ya vifaa vya usalama. Ndiyo maana leo tunatoa ujumbe mmoja huu muhimu: hakuna samaki mwenye thamani kuliko maisha ya mvuvi. Mpango huu ni sehemu ya ushiriki wa Tanzania katika East Africa Fisher Safety Learning Exchange, yaani mjadala wa kubadilishana masuala ya usalama wa wavuvi ambao utazua masomo yatakayopitishwa kufundisha wavuvi wa baharini pamoja na maziwani na kwenye mito, unaolenga kuunganisha nchi za Afrika Mashariki katika kubadilishana uzoefu na mbinu bora za kuboresha usalama wa wavuvi. Kupitia mpango huu tunajifunza kutoka kwa wengine, lakini pia tunataka dunia isikie sauti ya wavuvi wa Tanzania. Kwa sababu hiyo, baada ya shughuli hii tutakusanya ushuhuda kutoka kwa wavuvi na wanajamii kuhusu changamoto wanazokutana nazo na namna wanavyoona usalama unaweza kuboreshwa. Ushuhuda huu utawakilisha uzoefu wa Tanzania katika mkutano wa East African Fisher Safety Learning Exchange na kusaidia kuboresha mipango ya usalama katika ukanda wetu. Ndugu wavuvi, leo tunagawa life jackets kama hatua ya kwanza ya mpango. Tunaamini kuwa life jacket si kifaa cha hiari, ni kifaa cha kuokoa maisha. Tunawasihi mtakapopokea vifaa hivi, mvitumie kila mnapoingia majini na muwe mabalozi wa kuhamasisha matumizi yake kwa wavuvi wengine.
Hata hivyo, ukweli ni kwamba mahitaji ya life jacket ni makubwa kuliko uwezo tulionao sasa. Wavuvi wengi bado hawana vifaa vya usalama vinavyoweza kuwaokoa wakati wa dharura. Kwa hiyo, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa wadau wa maendeleo, kampuni binafsi, taasisi za kifedha, mashirika ya dini, wafadhili na watu wote wenye mapenzi mema kuungana nasi katika juhudi hizi kwa kuchangia vifaa vya usalama, hususan life jackets, filimbi, tochi. Mchango mmoja unaweza kuokoa maisha ya mvuvi mmoja, na maisha hayo yanaweza kuwa tegemeo la familia nzima. Vile vile, Stella Maris inaendelea kupanua huduma zake nchini, lakini idadi ya watendaji na wajitoleaji bado ni ndogo ukilinganisha na mahitaji yaliyopo. Tunatoa mwaliko kwa watu wenye moyo wa kujitolea bila kujali taaluma, dini au jinsia kujiunga nasi kama wajitoleaji wa Stella Maris. Kuna nafasi ya kushiriki katika elimu ya usalama, huduma za kijamii, ukusanyaji wa taarifa, mawasiliano, uratibu wa shughuli na programu nyingine zinazolenga kuboresha maisha ya wavuvi na mabaharia. Tunapojiunga pamoja, serikali, BMU, wadau wa maendeleo na sekta binafsi, wafadhili, wajitoleaji wa jamii, tunaweza kujenga utamaduni wa usalama utakaookoa maisha ya maelfu ya wavuvi nchini Tanzania. Mwisho, napenda kuwashukuru wote mliohudhuria leo. Ushiriki wenu unaonyesha kuwa sote tunaamini kuwa maisha ya mvuvi ni ya thamani. Tunawaomba pia mshiriki kwa hiari katika mahojiano ya ushuhuda yatakayofanyika baada ya shughuli hii. Sauti zenu zitatusaidia kuboresha programu zetu, kuhamasisha wadau zaidi na kuwakilisha vizuri wa uzoefu wa wavuvi wa Tanzania katika ngazi ya Afrika Mashariki. Kwa pamoja tunaweza kupunguza ajali majini, kwa pamoja tunaweza kuokoa maisha, kwa pamoja tunaweza kujenga jamii ya wavuvi iliyo salama zaidi. Mungu awabariki wavuvi wote. Mungu azibariki zote BMU zote nchini Tanzania. Mungu aibariki Stella Maris Tanzania na wote wanaoungana mkono utume huu. Mungu aibariki Tanzania. Asante kwa kunisikiliza.
Yao yanawatuma kwamba bado wavuvi na mabaharia hatujawapa fadhila wanazozihitaji kulingana na ugumu wa kazi zao. Eneo kama hili nafahamu nchi zilizoendelea kama Indonesia ambayo mimi niliwahi kufika, ni eneo la kiuchumi ambalo lina uwezo wa kuzalisha mapato ya kuendesha hata mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu kama maji yapo, ina maana sea cucumber zipo, nimeona prawns ziko, ni eneo kubwa sana la kuweza kuzalisha vitu vingi. Lakini pia kutokana na ugumu wa kazi zenu, eneo kama hili litakiwa lazima liwepo na diving unit ambayo maflippers, masks, snorkels, diving suits, flippers lazima vingekuwepo kwa ajili ya kwenda kuokoa hata sehemu za jirani kama kuna tatizo. Kwa hiyo ningeomba nyinyi wafadhili na Watanzania vile vile watuunge mkono ili tuweze kufanya utume wa Stella Maris kuhakikisha wavuvi wetu wanakuwa salama na mabaharia wetu wanakuwa salama katika kufanikisha mpango mzima wa maono ya waanzilishi wa Stella Maris ambao walianzishwa mwaka 1920. Kwa hiyo uungwaji mkono, ndugu zanguni, tusione kama tumechelewa, lakini tuna uwezo wa kufanya makubwa kwa sababu utaalamu tunao, tulipokwama tunapaelewa na tunapotakiwa kwenda mbele tunapaelewa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mtuunge mkono, kila kitu tutahakikisha kiko kwenye eneo salama ili kuweza kupata matokeo ya muda mfupi. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana, muendelee kutuunga mkono. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristu na asalamu alaikum. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu Baba ambaye anawaneemesha kila kuchao mnapoondoka na kurudi na kuweka dua zenu mbele yake, nasi Stella Maris tuna unyenyekevu mkubwa kuja kujiunga pamoja nanyi. Na nikiendelea pale pale aliyoyasema mgeni wetu rasmi Bwana Kato, Mimi pia niweze kuunga ndoto ya Watanzania, ndoto ya serikali hii, lakini pia ndoto ya madhehebu, iwe ni dhehebu la Kiislamu, dhehebu la Kikristo, na wale wasio na dini lakini bado wanajua kwamba bahari hii bila Mungu haingekuwepo. Na kwenda kwao na kurudi kwao lazima wawe wanamshukuru mtu mmoja, aidha mmuite Mungu au kiumbe fulani, lakini sisi tunamuita Mungu, Mungu wa maajabu. Kumbe basi, kama juzi nilikuwa natembea na fundisho la hasira za Mungu. Hasira za Mungu ni za ajabu sana. Anazo hasira, lakini anamudu na kukontrol hasira zake vizuri mno. Kwa mfano, wale ambao tumetembea tunajua kwamba kuna nchi moja ambayo ipo chini ya ya bahari, na hiyo ni Netherlands, nchi ya Uholanzi. Uholanzi, Mungu angekuwa na hasira angekuwa amezamisha Uholanzi miaka mingi, lakini bado Uholanzi ipo chini na bahari ipo juu yake. Sasa sijui kama mnaielewa kwenye mantiki hiyo, kwamba ingekuwa kwamba maji ngaje, Waholanzi wamefanya mfumo mkubwa sana wa kujenga yale dikes ya kuzuia maji, lakini haya maji kwa hasira yake hayawezi yakavumilia hayo majengo yao hayangevumilia maji haya. Lakini kumbe Mungu bado anasitirisha uumbaji wake, na nyinyi ni kati ya wale waumbaji, manake kwenda kwenye bahari na kurudi na kutuletea lishe, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi mimi pia niweze kuangazia swala nzima la usalama, usalama wa kila mmoja wetu, usalama tunapopaa kwenye ndege, usalama tunapoingia kwenye mashua hizi zetu, usalama tunapoogelea, na usalama wote ambao hata kwenye magari zetu, daladala, tunahitaji usalama, boda boda tunahitaji usalama. Na ndio sababu sisi pia tunakuja kwenu kusema kwamba lazima tuzingatie usalama. Tunapokwenda kule lazima uweze kuwekeza. Unapowekeza ina maana kwamba utakuwa na vifaa vinavyohitajika. Sasa sisi tunakuja kujiunga nanyi ili tuweze kuangalia ni yale kati ya yale ambayo mnayataja, ni yapi tunaweza tukashirikiana pamoja kama utume na sio NGO. Utume ni utume ya kiimani, lakini ambayo ingependa kujali maslahi ya watu wa Mungu na haina madhehebu. Tunafanya kazi pamoja ili tuweze kuimarisha familia zetu. Na kati ya hiyo familia tungependa kwamba wavuvi pia tuwe na familia ambazo zinasitirika. Kuna malalamiko saa zingine wanasema kwamba tukifika huku tunashindwa hata kurudi manyumbani. Hapana, na sisi pia tunasema kwamba hapana, ukiacha familia basi hata kule unapokwenda kumwomba Mungu wako ukavue vizuri, hatakuwa na neema kwako. Kwa hivyo familia pia ni kitu cha kwanza sana katika utume wetu, kwamba familia zetu zikawe familia za furaha na faraja kwa yale yote ambayo Mungu anawajalia nayo katika kazi hii muhimu sana. Basi baada ya kusema hayo, kuna mengi ya kujifunza kwenu, nasi tutakuwa wanyenyekevu kwa hilo, tujifunze. Lakini ninyi pia mna ya kujifunza kwetu, mna ya kujifunza kwa serikali, lakini pia katika mashirika kama haya ya kidini, lakini yasiyo ya kidini pia ambayo yanawafikia. Kumbe katika kujifunza kwetu tuweze kuifanya Tanzania iwe kama Indonesia, tuweze kuifanya Tanzania iwe kama wale jirani wa Indonesia, Singapore, alafu hawa wengine ni wanavua sana pia Malaysia. Ukanda huo kwa kweli wanaishi kwa sababu ya bahari. Wanaishi kwa sababu ya bahari. Na ukiangalia watakuwa ni kama wametuzidi. Lakini kwa nini? Hayo ndio maswali ya kujiuliza, kwa nini watuzidi? Na eneo lao ni ndogo kuliko hata la kwetu. Basi hayo maswali Lazima yaibuliwe kwamba tunavukaje tukawe katika nchi zilizostawi na zinazostawi. Kumbe basi kwa neema hiyo tuweze kukumbushana kwamba juhudi zipo, juhudi tunazitafuta, wadau watakuja kupitia kwetu. Tukiwa waaminifu tutapata wadau. Tusipokuwa waaminifu, na hata sisi tukiwa waaminifu kwenu na nyinyi msiwe waaminifu, haitokwenda mbali. Kwa hivyo lazima tuwe waaminifu sisi kuwafikia ninyi, na nyinyi muwe waaminifu pia kuelekea kule mnakoelekea, lakini pia kurudi manyumbani. Familia ni kitu moja tumeibeba sana. Mrudi tujenge familia zetu, ili hata mnapotoka wanakuwa na matumaini kwamba baba kaondoka atarudi. Basi kwa hayo mengi nipende kusema kwamba tupo pamoja nanyi kama slogan yetu inavyosema, mulipo nasi tunatamani sana tuwepo tena mara 10 zaidi, tuwe pamoja nanyi na tuendeshe maisha yetu katika ustaarabu wa wavuvi na mabaharia. Asanteni sana.
Asante baba. Kwa heshima na taadhima nitambue uwepo wa Father Tatenda, naye ni mmoja wa wanautume wa Stella Maris. Karibu baba, utusalimie.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Stella Maris, hamjambo jamani? Mbona mmenuna hivi? Asanteni sana. Mimi naitwa Padre Tatenda Kakweza, na mimi pia ni kama volunteer wa Stella Maris. Nimekuja pia kushuhudia tukio ambayo linaendelea hapa. Asanteni sana.
Habari za saizi Stella Maris, ulipo tupo. Mimi kwa jina naitwa Mudu Salum Mbegu. Kwa sababu mkurugenzi mwanzoni alipokuja nadhani jina langu hakulitambua, lakini naamini kwamba mkurugenzi sasa amefika, jina langu ametambua. Mara nyingi huwa tunashirikiana na dada hapa anaitwa nani? Devota. Devota ni mtu wa mwanzo ambao tulianza kushirikiana, lakini nashukuru kitu kimoja leo kwamba mkurugenzi amefika. Kwa nini nashukuru mkurugenzi amefika? Kwa maana ameiona kwanza Kawe na watu wa Kawe tulivyo. Tunashukuru kwanza katika hizi NGO za kidini ambazo zinazojitokeza sasa kuona kwamba Kawe napo tunaweza tukapata wajibu wa kufika. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa maana sio NGO zote zinakuja za kufagia, tunafagia, lakini sio za kushika mkono na kuunga mkono wavuvi pamoja na wachuuzi. Sisi kwetu Stella Maris ni kitu ambacho ni cha mwanzo na tunaomba kwamba wasiwe mwanzo, watuunge mkono sana. Ni moja ya wadau wetu ambao tulianza nao. Juzi wametuunga mkono katika swala moja kubwa sana. Kwa maana walichukuliwa samaki hapa ni wengi, lakini tumeshukuru walivyotuunga mkono kule Stella Maris, nadhani wale samaki walikwisha. Lakini ni mmoja tu ya mchuuzi tu aliamua tu kwamba samaki hao nitawapeleka, na katibu alivyoona lile jambo, sana maana kwamba wachuuzi wanafaidika, wavuvi wanafaidika kutokana na uwepo wa Stella Maris. Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi. Lakini lisiwe mwanzo na mwisho, kwa maana unavyoiona fuko yetu ya Kawe kama unavyoiona, tuna vitu vingi ambavyo tunavyohitaji. Uwepo wa vifaa vya usafi, life jacket kama hizi mlizotuletea, lakini vile vile tuna matatizo kwa mfano kama ya boti. Tushaainisha ni mengi tu ambayo dada Rose hapa anayo, ambavyo kwamba yeye anavyo. Tunaomba Mheshimiwa Mkurugenzi, sisi sasa hivi hapa tulipokuwepo katika ufukwe wa Kawe, hizi fukwe hizi ni fukwe ambazo zinazopokea watu wengi sana. Yaani tukipokea watu wengi sana, hivi vitu tulivyokuwa navyo hapa havitoshelezi. Tunaomba Stella Maris muwe wamoja katika kutuunga mkono. Ombi langu kwa sasa kutoka kwa Stella Maris ambalo mimi nadhani hili sidhani kama litakuwa nje ya uwezo wenu. Sisi kama BMU tumejitahidi, tumejenga choo lakini tumekifikisha kwa asilimia 85. Ombi langu mtushike mkono katika muda huu katika kumalizia kile choo, kwa maana katika hizi fukwe hizi vyoo tulivyokuwa navyo havitoshelezi. Nadhani mkurugenzi, tukitoka hapa na kuomba kwa katika ombi hili, naomba utusaidie kukiangalia kile choo, muone kwamba mnaweza mkatusaidia si vipi kutuvuta sisi ili kusudi na jamii hapa ipate choo chenye uhakika pamoja na BMU kwamba tumejisaidia. Haya, sisi ni waaminifu sana kwetu, kwa sababu watu wengi wanakuja lakini hawarudi. Kwa vile mmerudi na bado mnataka kutuunga mkono katika haya mambo, tunataka tuwaombe mtuunge mkono katika lile swala la choo, tulione kwamba tunaweza tukafikia wakati gani katika wakati huu. Tunakuomba sana Mheshimiwa Mkurugenzi. Kwa kuyasema hayo, asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti. Zoezi letu litakalofuata sasa ni tutakabidhi life jacket, alafu hizo life jacket tutakabidhi kwa mwenyekiti kwa sababu amenieleza kuna mfumo wa namna ya mnavyozitumia. Sio kwamba anapewa mtu mmoja mmoja. Mmejipanga vizuri sana, mnaishi kwa makundi ambacho ni kitu kizuri. Wanasema ni heri ndugu akiwa pamoja. Nafikiri mnaweza mkamalizia hapo. Kwa hiyo tutamkabidhi kwa zoezi la leo tutamkabidhi mwenyekiti jaketi, alafu kwa niaba ya wavuvi wengine watavaa. Wakishavaa basi atatupa. Mwenyekiti ni mbobevu kidogo. Kwa hiyo leo kabla wataalamu walimu hawajafika rasmi kwa masomo yetu ya usalama, atatoa ka demonstration wakiwa wamevaa watu na yeye amevaa ya namna ya matumizi ya hizi life jacket. Sasa nitaomba tubadilishane namna tunavyokaa kidogo hapa mbele ili zoezi la kugawa hizi life jacket liwe limekaa vizuri. Asante. Kuna sehemu kuna filimbi, kila mtu atafute filimbi yake. Naomba kila mtu atafute filimbi yake. Kila mtu atafute filimbi yake. Inabidi ukiwa umevaa life jacket usimame. Ukiwa umekaa.
Waheshimiwa, hizi life jacket, tendo la mwanzo ni kukaza kamba za chini. Tendo la mwanzo ni kukaza kamba za chini. Hizi kamba za chini zikazwe. Kwa maana hizi kamba, kwa sababu ukivaa bila kukaza hizi kamba, hii life jacket wakati utakapoogelea inapanda juu. Ina maana itakapo inakuzidi wewe juu. Sasa kwanza unakaza kamba za chini. Hizi kamba za chini uhakikishe kwamba umekaza. Umekaza na zimeingia. Hili ni jambo la kwanza. Lakini la pili, uhakikishe kwamba tayari na zipu yake, kwa sababu hii ina zipu yake. Hii zipu yake umefunga. Umefunga hii zipu yake. Hakikisha hii zipu umefunga. Lakini hii life jacket ina mikanda. Ni mikanda ambayo inaweza ikapunguzika katika kukaza. Kwa maana unaweza ukazidisha huu mkanda, na kwa sababu huu mkanda unatoa support ya chini na juu.
Samahani kidogo, naombeni wote ambao mgeuke, wote mliovaa life jacket mgeuke hivi, na wengine mnaweza mkasogea hapa karibu. Ambao mmekaa nyuma sana mnaweza mkakaa pembeni ya baba hapa ili tuweze kuelimishana vizuri. Vitu tunaweza tukasogeza nyuma.
Kwa sababu hii inakaza. Hii kamba, hii mkanda unakaza kwa sababu unakaza kwa sababu ya kusapoti nini? Kusapoti hii kamba huku chini. Lakini kuna hii nayo, kuna hii nayo, na vile vile ina support kutoka ya kati, ina support hii ya juu. Hii ya juu ina support hii nayo vile vile nayo inakazwa hii. Kwa maana ya kuikaza ikisupport hapa haiwezi ikafanya nini? Ikapanda. Ina maana hii kupanda juu inakopo ni ngumu. Lakini hapa ni wakati ambapo tushaingia kwenye maji. Lakini bado kuna matumizi mengine. Kuna filimbi. Filimbi inatumika wakati wa tukio. Kwa maana inawezekana kwamba chombo kikawepo saa nyingine kuanzia mita 100, mita 30, filimbi inasaidia. Lakini life jacket inatakiwa ivaliwe pale utakapoingia tu kwenye maji. Ina maana mimi nimeingia kwenye maji. Nimeingia kwenye maji, hii life jacket inavaa. Sio nisubiri kwamba nipo baharini ndo nivae life jacket, hapana. Nimeingia tu kwenye maji kwa usalama wangu. Pale nitagusa tu maji, nihakikishe kwamba life jacket nimefanya nini? Nimevaa na nimekaza kila kitu. Hapa ndipo tutakapopata uokovu, kwa sababu uokovu tunaamini katika bahari hakuna hata mmoja anajua kuogelea. Wavuvi tunalifahamu hili. Maji ya bahari wakati mwingine yanakwenda zaidi ya maji ya mto. Utaogelea kwa mita ngapi? Kwa sababu wewe unataka kurudi pwani, maji yanakutoa nje. Hakuna mvuvi hata mmoja anajua kuogelea. Si wote tunajua kuogelea, tunasema tunajua kuogelea, lakini maji hayajakasirika kwenda, ikikasirika kwenda maji, hamna mvuvi anajua kuogelea. Lakini ukiwa na hii, ina maana kwamba wewe sasa utayaachia maji afanye kazi yake, atakapokutolea Mungu watu watakuwahi. Ndio maana leo unaona Stella Maris wametuletea hivi vitu. Wametuletea kwa sababu ya maisha yetu. Sio kusema labda wamepotea, hapana. Mimi naamini huu ni mwanzo, kwa maana bado watatusaidia zaidi zaidi life jacket, kwa sababu nikiwaambia Stella Maris hapa sisi kwa hapa kwa kanda hii tuna wavuvi wasiopungua, wavuvi tu peke yake wasiopungua 360. Lakini tuna mabeach boy nao tunao. Au mabeach boy ambao nao wanafanya kazi hizi za uokoaji na nani. Sasa wakati tutakapopata hizi, zitakapokuwepo nyingi, nazo nyingine tutawapa mabeach boy, tutawapa na wavuvi. Lakini kwa nini tunatanguliza wavuvi sana? Tunawatanguliza wavuvi sana kwa maana kwa kina wanachokwenda nacho Katika maji. Wakati mwingine hapa uokovu tunaofanya sisi wenyewe. Kwa maana za mwanzo na wao mabeach boy tulishagaiwa na wenzetu wa tulishagaiwa na wametugawia, nadhani zinafanya kazi. Lakini Stella Maris nao leo wametukumbuka. Naomba tukipewa hizi life jacket tuzitunze kwa sababu ya maisha yetu. Nadhani nimeeleweka.
Utaniruhusu kuuliza swali. Katika kufunga kamba, kuna wengine wamelegeza hizi kamba za chini, wengine wamezikaza. Madhara yake ni nini kulegeza na faida zake ni nini kukaza?
Faida ya kukaza hizi kamba inasaidia hii life jacket isipande. Kwa maana ukiwa kwenye maji, hizi ni boya. Ukiwa kwenye maji hizi boya zina tabia ya kuvuka, ina maana zinapanda hivi. Lakini ukikaza hizi kamba zinakopo hazipandi. Wakati mwingine kwa sisi wavuvi, hata wakati mwingine tunakopo tuna kaptula zenye suruali au zinawezekana zikawa nani, tunaweza tukakazia pamoja. Hizi zinatusaidia kwa maana haziwezi zikafanya nini, zikapanda. Zikipanda wakati mwingine unaweza ukaiona hivi vinaweza ikaenda, mara nyingine hata ikavuka. Kwa maana imepanda itapita shingoni. Sasa faida ya kukaza hizi kamba zote, ndio maana wakaweka hizi kamba hizi zote hizi walizoziweka hizi zote walizoziweka kuanzia hapa, ina maana zinasaidia.
Ikikuvuka, hiyo ikipanda ikakuvuka ikakupandia usoni kutatokea nini?
Itakapokupandia huyu usoni, ina maana kwamba hutakuwa na uwezo tena wa kujisaidia. Kwa maana chochote kitakachofunika uso wewe hutoweza kujisaidia, kwa maana itakapo tayari ishakuja katika uso. Ina maana ni sawa sawa na mvuvi wa pweza ambaye pweza sasa katoka katika mikono amemkabili usoni, ina maana hutoweza kujisaidia.
Swali linalofuata sasa, anatakiwa avae akiwa ndani ya boti au kabla hajasukuma boti yake kwenda kwenye maji, akiwa hapa nchi kavu au akiwa bahari kuu kule ndo anaanza kutafuta ile, anaanza kuzifunga? Ni wakati gani lazima mtu awe ameshavaa hii life jacket ili limfae katika kumwokoa?
Mvuvi anatakiwa pale atakapopanda chombo chake tu, ina maana ametoka katika ufukwe, amepanda chombo chake, hii anatakiwa avae, ahakikishe kwamba ameshafunga kabisa kila kitu.
Faida ya filimbi ni nini?
Faida ya filimbi inarahisisha umbali ambao utakaotaka kuokolewa, kwa sababu kuna kipindi cha kuokolewa, kuna kipindi cha kujiokoa na kuna kipindi cha kuokolewa. Hii itakusaidia kujiokoa. Filimbi itakusaidia kuokolewa kwa maana ya umbali.
Kwa hiyo ina maana kama mtu akiwa ametumbukia kwenye maji anaelea elea huko, mfano nafikiri leo asubuhi kumekuja taarifa, tulikuwa hapo mimi na mwenyekiti, kwamba kuna mtu kaona mtumbwi mahali umepigwa nanga afu hakuna mtu.
Hayo ndiyo matatizo ambayo tunayasema. Sasa ni jambo ambalo hapa nimepigiwa simu na Kitambi. Ameniambia kwamba kuna mtumbwi wameokota melini, lakini ule mtumbwi hauna mtu. Sasa hatujui madhara yake. Kama yule mtu ametoka usiku, lakini ni mtumbwi mtupu na vifaa vyake vya uvuvi vyote vipo. Sasa hatujajua kwa sababu nataka nipate taarifa kutoka sehemu nyingine. Ndio maana tunakopo tunawasiliana, kwa sababu uzuri wa BMU hizi zote tuna mawasiliano katika kanda hii ya Kinondoni. Na sio Kinondoni tu peke yake. Mimi nina mawasiliano mpaka ya Vijibweni, mpaka Buyuni. Mawasiliano hayo ninayo. Kitakapopotea kitu popote, mpaka Tanga, mawasiliano mimi nayo ninayo. Wewe utakapopoteza kitu chako kimeaiza Tanga, kimeendea Tanga, kimeendea popote, ukimwona mwenyekiti wa BMU, mawasiliano ya Tanga ninayo. Tunashukuru kwa sababu tunakutana katika semina mbalimbali, tunasaidiana.
Hilo mfano angekuwa amevaa ili boya, ingekuwaje?
Kuna mambo mawili hapo kama amevaa boya. Kwanza, kama umemkuta umauti, ina maana hichi kitamsaidia kuonekana kwa wepesi maiti yake. Lakini kama alitoka kwa maana katika mtumbwi tu kutoka kwa wimbi, maana katika vyombo ambavyo tunavyosema wenzetu hao wanatumia mitumbwi ni vyombo vimoja ambavyo wakati mwingine unaweza ukakikuta chombo kimepigwa na wimbi hivi, ukishtuka wewe ukakiacha. Sasa usiku, tabia ndio ninachosema kwamba hamna mtu anajua kuogelea. Usiku ni usiku. Chombo kikiwa hapo na kwenye mzee, kwa huyo mzee, kama na maji makali kama ninavyosema hapa ukipati. Sasa kama aliwahi kutoka, ina maana wimbi limemtoa kutoka hapo kwenda pale, kukirudia tena chombo inakopo ni shida sana. Lakini kama atakopo na life jacket, ina maana kwamba sasa yeye anaomba Mungu sasa asubuhi ifike, ili kusudi lengo kwamba Mungu atanisaidia, ina maana watu watafanya nini? Wataniona. Na asubuhi uzuri wake kwamba vyombo vingi kuliko ni usiku. Sasa ukiwa na life jacket alafu ukiwa na filimbi, mimi naamini vyombo vitakopo vinakuona. Kwa maana hii yenyewe inasaidia pamoja na life jacket, lakini na reflector kwamba unaweza ukaonekana kwa umbali wowote na watu wakatambua.
Kuna faida gani kuvaa rangi zinazong'aa? Kwa sababu naona kuna wengine wanaingia baharini na rangi nyeusi, dark blue, na hizi life jacket zina rangi moja kali sana, hata ukivaa t-shirt mtaani watakucheka.
Hizi msaada wake ni huu mng'ao. Huu mng'ao sio mchana sio usiku, unasaidia. Kwa maana wakati mwingine utakapovaa hizi, hata kama mtakopo, wakati mwingine unapokwenda usiku, kuna meli zinazopita usiku. Ukivaa hizi na ukiwa na tochi wanakuona mapema sana.
Sasa hizi ndio msaada wake, kwa maana hizi mng'ao wake unasaidia.
Kwa majina naitwa Edmund Julius, mimi ni mvuvi. Nafanya shughuli za uvuvi katika eneo hili la mwalo wa Kawe. Maisha ya mvuvi siku zote, mvuvi ni mtu ambaye anatarajia tu kwenda kutafuta chochote baharini. Hayo ndo maisha yake mvuvi, na kipato chake zaidi anategemea baharini. Hakuna pengine anapotegemea kipato chake mvuvi. Kwa hiyo maisha ya mvuvi yanatokana na rasilimali zilizoko baharini. Changamoto ambazo tunakutana nazo kama wavuvi, sababu mtu unatoka unakwenda baharini, maana ni wajibu unatakiwa uende kwa sababu ushakuwa na familia. Huwa kunatokea mabadiliko ya mabadiliko ya baharini huko, upepo, wimbi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiusalama inakuwa ni hatari sana, kwa sababu huwezi kujua kwamba utazama au itakuwaje, utakumbwa, utapelekwa wapi, umbali kiasi gani. Kwa hiyo hiyo inatia wasiwasi hata kwenye familia. Stella Maris nakumbuka waliwahi kuja hapa, wakafika hapa na tukaonana nao tukazungumza vizuri, lakini hapa katikati tena tukawa tumeona kimya, lakini nawaona tena mmerudi na hichi mlichokuja nacho ni kitu ambacho ni kizuri sana, ni kizuri sana, na nawaona Stella Maris kama vile wakombozi kwa upande wetu sisi wavuvi. Wito wangu kwa jamii ni kwamba waangalie kwanza Stella Maris kitu alichokifanya. Hichi kitu alichokifanya Stella Maris kuja kuonana na wavuvi na kuwaunga mkono ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naomba wahisani wengi wajitokeze ili kuweza kuwaunga Stella Maris mkono, ili na wao waweze kutuunga mkono kwa bila kusita kabisa.
Evodius Luhumbiza, ni mvuvi katika ufukwe huu wa Kawe Beach. Maisha ya wavuvi naweza kusema ni maisha ya kawaida kama alivyo maisha mengine, isipokuwa hii kazi ni kazi yenye changamoto. Naweza kusema changamoto zake ni tofauti na kazi nyingine, kutokana na kwamba hii ni kazi ya kwenda kutafuta kwenye maji. Unaona, mtu unapoenda kutafuta kwenye maji, ina maana kule kwenye maji hakuna majumba wala hakuna miti. Mvua ikinyesha inakunyeshea, jua likipiga linakupiga. Kwa hiyo amesema kwamba utajificha au utasema sehemu kwamba nimechoka kupiga kazi nitapumzika. Hapana. Changamoto zinazotukumba sisi wavuvi kwa asilimia kubwa ni upepo. Kile kipindi cha upepo mkali. Kuna wavuvi, sababu sasa hivi mazalia ya samaki hayapatikani kwa karibu, wengi wanatoka kwenda mbali. Sasa na samaki wenyewe asilimia kubwa hushikwa ile alfajiri mpaka asubuhi. Kwa hiyo wavuvi wengi wanasubiri kuishapambazuka, jua likitoka saa 12:30, saa 1 ndio wanaanza kutoa nyavu. Mpaka anamaliza kutoa nyavu pengine saa 2, muda ule jua linapotoka pia upepo na wenyewe unakuwa mkali. Sasa changamoto imekuwa kubwa kutoka kule alipoenda ule umbali kurudi hapa nchi kavu. Kuna baadhi yao wanaojiweza wanalazimika kuomba msaada, lakini kwa wale wasiojiweza kwa gharama za mafuta, kukodi mashine, ndio ile analazimika mtu kaondoka saa 7 usiku hapa saa 8 au saa 6, lakini arudi pengine saa 8 tena mchana au saa 9, pengine saa 6, kutokana na ule nini atakao jinsi atakavyopambana na upepo, na inategemea na upepo kipindi hicho na ukali kiasi gani. Sio kusikia, mimi mwenyewe ni shuhuda, maana mimi ni mvuvi na mimi mwenyewe naweza kusema ni miezi kadhaa tu iliyopita, nimeingia baharini, nimekutana na hiyo ajali. Mimi natumia chombo kikubwa cha mashine, na siku hiyo nilikuwa na mwenzangu kwenye chombo, bahari ilikuwa imelala, sio kwamba kulikuwa kuna upepo au wimbi kubwa, hapana. Ila unajua ajali inapokuja ni ajali tu, nitafuta sababu. Chombo kiliumba kidogo tu, sisi tulikuwa tumezama kwenye maji. Lakini bahati nzuri ile sehemu tulioenda, tulienda kwa kuongozana vyombo vile vile vikubwa kama vitatu, na kule pia tulikutana na mtu mwingine pia mwenye chombo kikubwa cha 4, ambapo sisi baada ya kuzama wale wenzetu tulikuwa karibu nao, hatukuwa na life jacket, tuseme tulikuwa na life jacket, ni ile tu kwamba tunajua kutapatapa, kuogelea. Kama alivyosema mwenyekiti hapo mwanzo, sisi hakuna mtu anajua kuogelea baharini, ila tulikuwa na uwezo wa kujitetea. Unaona, baada ya kupiga kelele wenzetu walikuwa kama mita, kuna mtu alikuwa kama mita 50, kuna mtu alikuwa kama mita 100.
Wote tukakutana kwa pamoja, bidi tuhusishe zoezi la kutoa nyavu, kutoka pamoja kusaidiana kuokoa vitu. Nashukuru Mungu kweli tulisaidiana, tuliokolewa na sikupoteza mali aina yoyote kwa siku hiyo. Nashukuru Mungu kwa hilo. Sisi kwa hapa kusema kweli hatuna chama cha uokozi. Changamoto yetu kubwa ya hapa jinsi ilivyo, hatuna chama cha uokozi wala kampuni inayohusika na masuala ya uokoaji. Ikitokea mvuvi kapata ajali baharini, mara nyingi huwa tunajichangachanga sisi wenyewe hapa na kutoa taarifa kwa uongozi wa BMU, ambapo nao pia wanaomba msaada kutoka eneo jingine. Ila kama taarifa itafika moja kwa moja hapa sehemu husika, wao sasa wanatoa wanachokifanya, watatoa mashine zao au boti zao, ila hatuna boti special kwa ajili ya uokoaji. Hiyo ni changamoto kubwa tulionayo. Na kwamba huu ni utume, umeona, wao wamejitolea kutokana kwamba wao shirika ni la kidini, ila wamejitolea wao kama wao kuja kusaidia maisha ya wavuvi. Wameziona au wameguswa kwa namna fulani, hatujui kwamba kuna kitu gani walichokiona, lakini wao kama wao wameguswa kwa aina fulani kwamba sisi tumefika kule kwa wavuvi, kuna wavuvi, kuna changamoto hii na hii na hii, labda sisi ngoja tujaribu kugusa mkono, tuone kwamba tuonyeshe mkono, tuone tutafikia wapi kumgusa huyu mvuvi ili anapoenda baharini aende salama, arudi salama. Lakini pia nyuma ya ule mvuvi kuna watu wanamtegemea. Kwa sisi tunapomwezesha ule mvuvi na maana moja kwamba tumewezesha nini familia yake. Sasa kwa hiyo bwana, mimi napenda kuwashukuru kwa kutuona sisi wavuvi na kututhamini, maana sio kwamba hakuna kampuni zenye uwezo wa kufanya jambo hili, zipo, lakini kwa kuwa wao wameamua kujitolea, tunashukuru sana kwa hiyo swala, tunashukuru sana na pia tunapenda kuwakaribisha wazidi kuja tena na tena.
Aidha, Utume wa Bahari umeeleza kuwa utaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutoa elimu ya usalama na kugawa vifaa vya kuokoa uhai kwa jamii zinazojishughulisha na shughuli za baharini, ikiwa ni sehemu ya dhamira ya kulinda maisha, kuhamasisha matumizi ya vifaa vya usalama na kujenga utamaduni wa usalama katika maeneo ya bahari nchini.